Tunaye mwenyekiti wa bodi Salim Muhene Try Again ambaye tulimsikia briefly. Yeye sio mwongeaji sana, lakini ameweza kugusia mambo mawili matatu kufuatana na mkataba huu. Kuongezeka kwa bilioni 1 ni kitu kikubwa, kushawishi mwekezaji kuweza kuongeza pesa nalo ni jambo jingine, lakini Simba anakabiliwa na michuano mingi sana na mahitaji ya pesa ni makubwa. Hatua hii ambayo mmepiga kuongezeka kwa bilioni 1 kwa msimu mmoja, wapi mnapoelekea? Na je, mkandarasi hata kuweza kudisappoint kwa kuweza kutoa jezi katika wakati? Kwa tunaona vilabu vingi kwa wenzetu walioendelea, msimu unakwisha, mechi mbili tayari washaanza kuvaa jezi. Simba inaelekea wapi katika hili?
Kwanza leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu tumeweza kumtangaza mkandarasi wetu mpya wa jezi hizi na tumempa Sandaland mkataba wa msimu mmoja kuona kwamba anaweza kudeliver kwa wakati. Tunaamini uwezo wake, lakini nataka niseme kwamba klabu ya Simba inakwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye area zote kuhakikisha kwamba inakwenda na ushindani na mahitaji ya sasa. Kwa hivyo tumeanza na bajeti yetu. Bajeti yetu ime pile up kwa 100%. Kwa hiyo bajeti yetu ya mwaka jana, mwaka huu imeongezeka kwa 100%. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Simba gani inakwenda kutokea mwaka ujao. Kwa hivyo ni lazima tutafute pesa, na bahati nzuri Simba ina watu wenye akili sana. Nafikiri Simba ndio klabu yenye akili, yenye viongozi wenye akili sana, kwa sababu yule ambaye anatumia akili yake kufikiri alafu wengine wanakopi, wanatumia maarifa mafupi sana. Simba ina watu weledi na wamefanya kazi kubwa kuifikisha tasnia ya michezo hapa ilipofikia. Kwa hivyo niseme tu kwamba tunajiandaa na ligi ya mwakani, tuko katika maandalizi mbalimbali ya usajili, Simba Day, tunakwenda kwenye pre-season. Kwa hivyo haya yote ni mahitaji ya fedha. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna hakika ya kutafuta fedha, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba fedha inapatikana ili yote haya yaweze kufanikiwa. Pamoja kwamba tunamdhamini Bwana Mohamed Dewji, lakini tunadhani kwamba Simba inahitaji kujitegemea, Simba inahitaji kusimama kwa miguu yake, na hiyo ndio dhana ya viongozi na ndio dhana ya bodi yetu ya Simba, ya klabu ya Simba kwa sasa.
Najua wengi wanasikilizia hiki, lakini japo kwa kidogo nategemea sana ile exclusive interview utakayofanya tuliahidiana. Lakini vipi, hali ikoje huko? Mashabiki wanajiuliza mambo moto moto, maeneo yamezibwa, vitu vipya vimekuja, watarajie mazuri.
Hali itakuwa mbaya nyumba ya jirani. Nyumba ya jirani hali ni mbaya. Kwa hiyo niseme kwamba tuko sawa sawa, vyuma vinakaribia kuwaka moto. Tunasajili kitaalamu kushirikiana na timu yetu ya scouting na mwalimu wetu kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa na balance nzuri. Usajili wakati mwingine ni gambling. Kwa hivyo pamoja kwamba wana Simba wana mategemeo makubwa, lakini watarajie na matarajio yetu kwamba tunakwenda kusajili usajili ulio bora. Kufanikiwa kutokufanikiwa sasa hiyo ni mipango ya Mungu, lakini niseme kwamba Simba ijayo itakuwa Simba bora kuliko ya wakati mwingine wowote.
Asante sana chairman, na nikushukuru. Tunasubiri ile exclusive sasa wakati unaanza kutaja wale wachezaji.
Azam Media Group ndio TV pekee ambayo nazungumza nayo katika ile exclusive yetu. Kwa hiyo naamini kwamba hilo litaendelea, na hii nawapa heshima ya Azam kwa sababu ni sponsor wetu, ni partner wetu. Nakushukuru sana.
Asante.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.